Asanteni waandishi wa habari, leo tuko hapa ni tarehe 10 tukiwa tunafanya maandalizi ya siku ya afya ya mimea ulimwenguni, inaitwa World Plant Health Day. Ni siku ambayo tunaadhimisha katika mpangilio wa kusisitiza umuhimu wa afya ya mimea. Tunajua wazi kabisa ya kwamba sekta ya kilimo ni sekta ambayo inashughulika na mimea. Mazao yetu yote ni mimea, lakini vile vile vihatarishi kadhaa navyo ni mimea ambayo inashambulia kama magugu na kadhalika. Kwa hiyo ni siku ambayo tunajikita kabisa kujaribu kuangalia afya ya mimea inasimamiwaje kitaifa, lakini vile vile tunabadilishana mawazo kimataifa na wenzetu wanafanyaje. TPHPA ndio mamlaka yenye dhifa hiyo na madaraka hayo ya kutuunganisha kimataifa na IPPC. IPPC ni International Plant Protection Convention, ni makubaliano ya kimataifa ya misingi ya jinsi ya kusimamia afya za mimea. Kwa hiyo siku ya afya za mimea ni siku ambayo itawaleta pamoja wanasayansi ambao ni wataalamu wa afya za mimea na jinsi ya kukuza mimea. Itawaleta pamoja wanasayansi ambao wao wamejikita katika maeneo ya jinsi ya kushughulikia vihatarishi, whether ni fungi au ni bakteria au ni virusi ambavyo vinaweza vikaathiri mazao yetu. Lakini vile vile wale ambao wanajishughulisha zaidi na vibeba hivyo vihatarishi, tunasema vectors, ambao wanaweza kusambaza hayo magonjwa nchini. Lakini vile vile ni siku ambayo tutawaleta pamoja wale ambao wanashughulika kutengeneza, kusindika, kufungasha na kutawanya viuatilifu. Hizi ni sumu za kuulia wadudu. Lakini vile vile si wale ambao wanashughulika na sumu tu, lakini kuna mbinu nyingine za kibiolojia ambazo vile vile nazo zinaweza zikatumika katika kuzuia vihatarishi hivi visiathiri mazao yetu.
Siku ya kimataifa ya afya ya mimea ni siku muhimu, na kama ambavyo umeona toka tumeanza maonyesho haya siku hii ya leo, wadau mbalimbali ambao wanahusika na masuala ya afya ya mimea wako hapa, na lengo kubwa la siku hii ya leo ni kutoa elimu kwa umma ili watu waweze kujua umuhimu wa afya ya mimea. Ni vyema tukatambua wote kwamba afya ya mimea ni muhimu sana katika ulimwengu wetu huu, kwa sababu afya ya mimea kwanza inaendana pamoja na kuhakikisha kwamba kilimo tunachokifanya kinakuwa ni kilimo chenye tija ambacho kinachangia katika kuhakikisha usalama wa chakula. Lakini pia kilimo kinapofanyika kwa kiwango kikubwa, pia kuna masuala ya mazingira. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapozungumzia afya ya mimea, maana yake ni kwamba unahakikisha hata kama ni kilimo kinafanyika, kinafanyika katika hali ile ambayo mazingira pia yanakuwa yanatunzwa, ili kwamba mazingira yawe salama, binadamu wawe salama na wote wanaohusika katika tasnia inayohusika na mimea. Katika maonyesho ya mwaka huu, pamoja na TPHPA ambao ndio wahusika wakubwa katika masuala ya afya ya mimea, lakini pia tumekuwa na wadau mbalimbali ambao wamekuja hapa wanaohusika na masuala ya afya ya mimea, wazalishaji wa mbegu mbalimbali, wa makampuni au vyama vinavyounganisha wakulima, lakini pia na makampuni mbalimbali ambayo yanahusika na viuatilifu. Kutakuwa na mambo mengi ambayo yatakuwa yanaonyeshwa hapa, teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika katika sekta mbalimbali hasa kilimo kuhakikisha kwamba afya ya mimea inakuwepo. Kwa mfano sasa hivi kuna matumizi ya drones. Nadhani watu watakapokuwa wanapita hapo wataona drones ambazo zinatusaidia kwa ajili ya kufanya udhibiti wa visumbufu. Kwanza ni kwa kutambua uwepo wa hivyo visumbufu. Drones hizi zina uwezo wa kuweza kutambua viuatilifu wapi vilipo na kwa kiasi gani, na kwa kupima ukubwa wa eneo na kwa kuchora ramani pia ya eneo ambalo limeweza kufanyiwa survey. Lakini kwa kufanya hivyo inasaidia pia kuweza kutoa zile taarifa za awali kama kuna hatari ya visumbufu mahali fulani. Kwa hiyo kuna uwezo wa kutoa taarifa za mapema ili kwamba kama kuna visumbufu mahali fulani ambavyo vinaweza vikaleta madhara katika kilimo au kwa wakulima wetu, maanake taarifa inatoka mapema, na taarifa ikitoka mapema maanake ule udhibiti unafanyika mapema.
Naitwa Dr. Neduvoto Molel, ni kaimu meneja wa kitengo cha taifa cha uhifadhi wa sampuli za mimea au utafiti wa bioanuwai ya mimea Tanzania. Kitengo hiki kiko chini ya Mamlaka ya Afya ya Mimea Tanzania na kazi yake kubwa ni utafiti wa mimea yote ya Tanzania. Tanzania ina mimea mingi kuliko nchi zote za Afrika isipokuwa nchi mbili tu ya Afrika Kusini na DRC Congo. Kwa hiyo Tanzania ina bioanuwai kubwa sana ya mimea. Lengo la kitengo hiki ni kuhakikisha kwamba inaorodhesha aina zote za mimea kwa majina yake na kuhifadhi taarifa zote zinazohusiana na mimea hiyo kwa ajili ya vizazi vijavyo, lakini kwa ajili ya uhifadhi, kwa sababu katika kuhifadhi lazima ujue unahifadhi nini kwenye misitu, kwenye maeneo ya wazi, kwenye maeneo woodlands, kwenye maeneo yote ya Tanzania ambayo ni maeneo ya asili. Kwa hiyo tunaorodhesha mimea yote ikiwa na taarifa zake, lakini na sampuli tunazihifadhi vizuri sana kwa ajili ya rejea, kwa ajili ya utafiti na kwa ajili ya kujua utajiri wa aina za mimea tulionayo Tanzania. Hadi sasa hivi tangu kitengo hiki kianzishwe tuna sampuli kama 300,000, lakini kwa level ya spishi Tanzania tuna spishi takriban 14,000, lakini zingine zinaendelea kugunduliwa na hadi sasa tunazo spishi nyingi na bado tunaendelea kuzigundua zingine mpya. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza ile orodha na tunaendelea kuhifadhi taarifa. Tunahifadhi taarifa kwenye kompyuta kwa namna ambayo ni rahisi kushare na watafiti wanaohitaji, lakini zile sampuli pia zinakuwepo kwenye makabati kwa ajili ya mtu yote ambaye anapenda kuja kuona, mtu yote anayependa kufanyia utafiti anaweza akazi access na kuzifanyia utafiti.